CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi na waheshimiwa wananchi, protokoli imezingatiwa.
Hamasa, hamasa, hamasa. Naomba tutulie, tusikilize maneno mazuri. CCM oye! Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Kadawi Lucas Limbu. Mwaka 2010 niligombea ubunge jimbo la Temeke kupitia Chama cha Wananchi CUF. Lakini kutokana na kukosekana kwa demokrasia na ufuatwaji wa katiba za vyama vya upinzani, ilinibidi kubadilisha vyama na hatimaye juzi nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Temeke kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na niliongoza kura za maoni, niliongoza bila utata, hapakuwa na mtu aliyekuwa na malalamiko. Lakini kwa sababu demokrasia ndani ya vyama vya upinzani haipo, kilichofanyika wanakijua wao. Sasa mimi nimekuja kuzaliwa upya Chama cha Mapinduzi leo. Bahati nzuri, baba yangu mzazi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu TANU mwaka 1957 na ni kiongozi, lakini mimi nilikuwa sijawahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza nimekuja, mama, unipokee, unihalalishe kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nitatumika na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha CCM inachukua madaraka miaka zaidi ya 30 50 ijayo. CCM hoye! Maana hakuna mbadala. Bahati mbaya kwa sababu ya muda, lakini kama kungekuwa na muda wa kutosha ningewaambia namna wanaume hao wanavyocheza na kura zenu, kwa sababu leo ni siku tunazungumza mambo ya uchaguzi. Wakati Mheshimiwa Ndugulile anaeleza malengo ya Chama cha Mapinduzi, wananchi mlikuwa mnasikiliza vizuri, lakini wenzenu Chadema, ACT na vyama vingine hesabu zao ni kitu tofauti kabisa. Wanazo hesabu za vitu viwili tu wanavyovitafuta hivi sasa. Cha kwanza ni ruzuku. Wanaamini wanawagombea urais watakaowawezesha kupata kura nyingi za kutosha ili waweze kupata ruzuku ya kuendesha maisha yao kwa lugha ya vijana wa siku hizi wanasema kwa kupiga pesa. Lakini kitu cha pili ambacho wanalinganacho, wanaamini kupitia kampeni za wagombea urais wao mtawapa kura, mkishawapa kura watapata wabunge wa viti maalum. Sasa huko ndiko wanakojielekeza kwenye hiyo lugha ya kupiga pesa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho mgombea wake wa urais ni makamu wa mwenyekiti na mwanasheria mkuu wa chama, anadai haki kila anapokwenda, lakini ndani ya Chadema hakuna haki hata kidogo. Ndani ya Chadema hakuna demokrasia hata kidogo. Ndani ya Chadema katiba yake haifuatwi. Lakini pia kuna ubadhirifu mkubwa wa rasilimali za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unaofanywa na viongozi. Miaka zaidi ya 20 chama kile kinapata ruzuku ya mabilioni ya pesa, lakini hakina hata ofisi ya chama makao makuu. Ni jambo la kusikitisha sana. Niwaombe Siku ya tarehe 28 mwezi wa 10, msitumie nafasi yenu, msitumie kura zenu kuwatafutia wanaume ruzuku ya kupiga pesa. Msiwatafutie wanaume wabunge wa viti maalum ambao watalazimika kuchangia vyama vyao kila mwezi kwa zaidi ya shilingi 1,500,000. Inasikitisha sana nchi yetu sasa hivi watu wananadi sera za uongo wakitafuta namna ya kujipendekeza mbele za watu ili waweze kupata kura, lakini hesabu yao kubwa walioilenga ni kupata ruzuku na wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo, kwa hali hiyo, niwaombe wananchi wa Kigamboni pamoja na mimi niliyezaliwa upya leo CCM, mnipokee tuwe pamoja tukitumikia Chama cha Mapinduzi. Tumpe Mheshimiwa Rais miaka 5 mingine ili aweze kuiendesha nchi yetu kuelekea kwenye maendeleo ya kweli, kwa sababu yeye ni kiongozi aliye imara anayeweza kusimamia maendeleo ya nchi yake. Mungu awabariki sana na washukuruni sana.
Kabidhi kadi yako, kadi yako.